Na jambo la tatu, mulazamatul adhkar, kudumu na dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, almathurat, dhikri hizi zilizotajwa na Allah subhanahu na Mtume sallallahu alaihi wasallam zikaimizwa. Mwache mtoto ajikite na hizi, wewe mwenyewe jikite nazo hizi. Ukidumu katika adhkaru sabah, ukadumu katika adhkaru masaa, sawa, ukabaki na zile adhkari nyingine zilizoelekezwa, dhana yako kwa Allah itakuwa kubwa sana, kubwa kabisa. Sababu kadiri vile unavyomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anakutaja. Sawa. Kadiri vile unavyojikurubisha na Mwenyezi Mungu, na Allah anajikurubisha na wewe. Hili jambo likiendelea, Mwenyezi Mungu anasema atakuingiza katika kundi la vipenzi vyake. Man adali waliyan faqad adhantuhu bilharb wama zala alabdu yataqarrabu ilayya fima faradtuhu ilayhi wama zala alabdu yataqarrabu ilayya binnawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu wa basarahu wa udhunahu. Sawa sawa. Yani ukijikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu, inafika wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuweka katika timu ya wapenzi wake, anakuweka katika timu ya vipenzi vyake. Na akikuweka katika timu ya wapenzi wake, anasema Mwenyezi Mungu yeye ndio litakuwa sikio lake, wewe litakuwa sikio lake, kwamba Allah atazuia sikio lako halitasikia mambo mengine yoyote mabaya yanayomkera yeye. Utakuwa jicho lake Mwenyezi Mungu, kwamba hautaritoa, hautatumia jicho lako kutazama mambo ya haramu. Utakuwa mkono wake Mwenyezi Mungu, hautashika vya haramu. Utakuwa mguu wake Mwenyezi Mungu, hautatoka kutembea kwenye mambo ya haramu. Sawa. Ukishafika hivyo tena, basi umefanikiwa na umeshafaulu wewe katika maisha yako ya dunia na akhera. Sawa sawa. Lakini hili linapatikana kwa mambo haya matatu: maarifatuka billah, kumjua Allah. Pili, maarifatuka binnafs, kuitambua nafsi ya mwanadamu na nafsi yako, mapungufu ya mwanadamu yakoje ya kinafsi, kisha ukapambana nayo. Jambo la tatu, al-adhkar, mulazamatul adhkar, kudumu na dhikri hizi. Mtaje sana Mwenyezi Mungu. Ukimtaja sana Allah, automatically Mwenyezi Mungu anakuondoa na vishawishi vyote. Moyo wako anaua matamanio, viungo vyako anavipiga pingu, havitoweza kwenda kinyume kabisa. Ukishafanya hivyo, macho yako, akili yako, kila kitu chako kinakuwa kimefungamana na Allah. Kwa hiyo kila linalotokea mbele yako unalijua hili Allah amelileta, na Allah amelileta kwangu sio kwa bahati mbaya, wala sio kwa kutonipenda. Allah kuna kitu amekipenda kwangu, kuna kitu anataka kuninusuru nacho mimi, ameniletea hili ili linizuie huko kwenye hilo janga nisiweze kufika. Sawa sawa, eh? Ndio unasikia mtu ameshapanda kabisa na gari, alikuwa kashapanda gari, kumbe amesahau simu yake au amesahau tiketi yake au amesahau kitu fulani chake, akarudi gari ile ikamwacha. Sawa, akajisonya akaona amefeli kabisa. Mwisho wa siku anasema gari imepinduka huko, waliokopo mle wote wamekufa. Hey, alhamdulillah. Ala, una adabu. Mungu hakuletei jambo bwana hivi hivi, anakuletea jambo kila linalokukuta kwa maslaha yako. Ni namna vile unavyolipokea na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lipokee, liwe baya usilione baya, sema hili lina maslaha na mimi, Allah kuna kitu amenikusudia nacho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa na husnu dhanni billah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu ya hizi mukawinat, hivi vinavyotengeneza husnu dhann, tuweze kushikamana navyo na tuweze kuvitekeleza, ili Mwenyezi Mungu azipambe nafsi zetu na kumdhania yeye vizuri. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.